Askari, nimekuja kuripoti. Vipi kesi inaendeleaje?
Kesi bwana, kesi bado kule sikurudi tena. Nilivyorudi ile jana sikurudi tena, sikupata muda wa kurudi, ila leo lazima twende tena. Twende tukamwangalie kama yupo leo, tukamchukue tuje kumoja huko.
Sawa, haina shida askari, haina shida, tunaweza kwenda.
Sawa, tunaweza kwenda, lakini subiri kidogo, kuna kesi hapa, kuna mtuhumiwa namsubiri. Kuna kesi ilitokea, kwa hiyo tusubiri subiri kidogo, halafu tutaenda.
Sawa askari, haina shida askari, haina shida kuhusu hilo askari.
Sasa mzee Madenge, tunaweza kwenda.
Sawa askari, sawa askari.
Sasa mzee Madenge, mbona umeishia tena hapa hapa kama siku ile? Kwani kuna nini? Mbona hutaki kwenda hadi kule? Twende wote hadi kule katika kile chumba tukagonge hodi. Shida nini?
Tatizo kule, yule mimi namwogopa sana, namwogopa. Kwa hiyo ndo maana mimi sitaki kwenda hadi kule, na anatisha yule anatisha, ashai kunitishia maisha. Kwa hiyo sitaki kwenda kule askari, maana aliniambia nikifika kule kwake ataweza kuniua. Kwa hiyo ndo maana naishia juu juu huko askari.
Kumbe asha kufanya hivyo. Sasa hiyo ni kesi nyingine, hiyo ni kesi ya pili. Kama tukimkamata hawezi akatoka kabisa. Wewe usijali, wewe twende, upo na jeshi la polisi, usiogope kuhusu hilo, hawezi kufanya kitu akiniona mimi.
Hapana askari, mimi siwezi kabisa kwenda. Wewe nenda askari, haina shida, mimi nitaishi hapa hapa, nitaishi hapa hapa.
Haya, sawa sawa, mimi tulia niende, tulia niende. Hodi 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 humu ndani, hodi hodi. Mbona kimya? Na leo atakuwa yupo huyo mtu. Ili kweli tatizo, ili tatizo, atakuwa yupo huyu, huyu atakuwa ashakimbia hapa, akai hapa. Hebu nirudi. Sasa mzee Madenge, nimeenda nimeona na leo hayupo. Sasa huyu atakuwa ashajua kafanya so, ndio maana akai kwake. Kwa hiyo huyu natakiwa tumtegee usiku. Kwa sasa hivi asubuhi au tuweze tukamkamata, maana huyu ni mjanja, ashajua karibu, ndio maana akai kwake. Hata kama anakaa takuwa anarudi usiku, anatoka mapema sana, ndio maana tukija tunakuwa tumkuti. Sasa huyu anatakiwa tumtegee usiku ndio tuje kumkamata, maana la sivyo hapa hatutomkamata, maana ashajua karibu, hawezi akakaa, hawezi akakaa. Kwa hiyo sisi twende kesho turudi, au turudi usiku leo leo tuweze kumkamata.
Sawa askari, haina shida askari, haina shida kuhusu hilo. Itakuwa kweli anafanya hivyo kwa kuwa anajua asharibu, ndio maana akai kwake. Itakuwa vizuri kama tutakuja kumkamata usiku leo leo askari, tuifanye hii kazi, maana tukisema tukae hadi kesho muda unazidi kwenda. Leo leo askari.
Sasa kama leo haina shida, kama leo haina shida, tutakuja usiku. Sasa hapa cha msingi wanachotakiwa uende kwako, halafu baadaye urudi mida ya saa 12, saa 12 inaingia saa moja moja, uje ili tuweze kutoka kule kituoni tuje huku tuweze kumkamata.
Sawa?
Sawa askari, haina shida, mimi nitakuja kukupitia pale kituoni na tutaweza kuja huku, usijali kuhusu hilo askari.
Sawa, haina shida. Haya, tuondoke.
Hodi hodi mganga, hodi hodi mganga.
Karibu, karibu, karibu Mr. Nchilimbi, karibu, karibu, karibu.
Asante sana mganga. Zaba mganga.
Zaba nzuri kabisa, zaba nzuri, zaba nzuri. Vipi ulipotoka huko, kunaendeleaje?
Huko kunaendelea vizuri mganga. Huko kunaendelea vizuri mganga. Vipi mganga, leo si ndio siku ya saba leo? Tunaweza kwenda kumchukua Madenge?
Ndio, leo ndo siku ya saba, leo ndo siku ya saba. Leo tunaenda kumchukua Madenge. Leo Madenge atakuwa vizuri, leo atakuwa vizuri, atakuwa vizuri.
Sawa mganga. Sasa mganga, si tunaweza kwenda saa hizi au?
Ndio, tunaweza kwenda sasa hivi, ila kuna kitu nimekiona, kuna kitu nimekiona nyumbani kwako, kuna kitu cha ajabu kimetokea nyumbani kwako, ila wewe hauna habari kuhusu hilo, hauna habari kuhusu hilo.
Kitu gani hicho mganga ulichokiona? Mbona mimi sijaona kitu chochote mganga? Yaani nikiamka naona freshi, hamna kitu chochote mganga kilichotokea.
Hapana, hapana, sio fresh kabisa. Yaani kuna kitu kinatokea, yaani pale kwako wale kina mzee wa Kimadenge wameenda polisi kuripoti kwa wewe ni muuaji, wewe ni muuaji, umemuua Mr. Peleka. Kwa hiyo sasa wewe wanakutafuta, wanakuja kule kwako, lakini kwa bahati nzuri wakija wanakukuta wewe haupo, wanakukuta wewe haupo. Sasa hapa unatakiwa uwe makini, uwe makini, maana wamekutengenezea kesi kubwa sana, wanaweza kuja kukamata, na wakikukamata hauwezi ukatoka, hauwezi ukatoka, maana wamekusingizia kesi ya uuaji. Sasa wewe unatakiwa uwe makini, uwe makini.
Sasa mganga, utanisaidiaje kwa hilo? Utanisaidiaje mganga? Maana sielewi kabisa mganga, nitafanyaje mimi?
Sasa hapa cha kukusaidia wewe, yani kama watakukamata, watakukamata wewe, usiwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi, maana yule mzee Madenge anaogopa atakuja kwako, anajua akija kwako pale atakufa. Sasa wewe akukamata yule askari, mwambie hujafanya kesi yoyote, uhalifu wowote. Kama amini, mwambie uende na huyo mzee Madenge na huyo Mr. Pigi alienda kuripoti, uende naye kule kwako wakasachi wao. Kama wao wanasema kuwa wewe unafanya uhalifu, uende nao uangalie kama watakubali. Kama hajakubali, mwambie hapo mimi huwezi kunikamata. Kama wale wanaogopa kwenda kule kwako, usijali kuhusu hilo, najua hawezi kwenda kule, hawezi kwenda. Wewe usina wasiwasi.
Sawa mganga, nimekuelewa kwa hilo mganga, nimekuelewa mganga, haina shida mganga, nitafanya hivyo mganga, utakuwa umenisaidia sana mganga, kweli kabisa mganga.
Sawa, usijali, usijali kwa hilo, wale hawezi kukamata kabisa. Sasa sisi twende tukamtoe Madenge leo. Leo Madenge siku yake atakuwa mzima, twende tukamchukue Madenge.
Sawa mganga.